Habari, karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion TV, na siku ya leo nataka tuzungumzie kuhusiana na swala zima la sketi. Sketi ni utamaduni au tunaweza tukasema ni kisasa zaidi, na sketi hizi mara nyingi huwa wanavaa wanawake, watoto pamoja na wakubwa, na pia sketi hizi tunaziona katika mashule mbalimbali zikiwa na mitindo mbalimbali. Wengine wanakuwa wanaweka rinda box, wengine zinakuwa ni sketi za kawaida. Zote hizo ni aina za sketi, na sketi hizi mara nyingi huwa zinakuwa zina majina na zinavaliwa kutoka kwenye tumbo hadi kushuka chini. Wengine wanakuwa ni ndefu, kuna nyingine ni fupi. Zote hizo ni aina za sketi au tunaweza tukasema ni aina ya utamaduni au kisasa, kwa sababu sasa hivi tunaamini kwamba mambo yanakuwa ni mengi, kwa hiyo na vitu navyo vinakuwa vinazidi kukua kwa kasi sana. Na siku ya leo nataka tuzungumzie aina tano ya sketi, na tukianzia na sketi ya penseli au tunaweza tukasema sketi ya tight, lakini pia nataka tuzungumzie sketi ya belti, lakini pia tutaweza kuzungumzia sketi ya marinda. Marinda haya ni marinda ya kuvuta, tutaizungumzia, lakini tutaweza kuzungumzia sketi ya V pamoja na sketi ya rinda box. Hizo ndo sketi ambazo tutaweza kuzidiskasi siku ya leo. Kwa majina naitwa Latifa Isa au unaweza ukasema Madam T. Najishughulisha na swala zima la fashion and design, jinsi ya kudesign mishono aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu kuhusu fashion. Natoa elimu kuhusu mitindo, kuweza kujua, kuweza kupangilia mambo mengi ya kuhusu mitindo au mambo mengi ya kuhusu fashion. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tunatoa video kila siku. Kwa hiyo utakapokuwa umesubscribe au utakapokuwa umejoin na sisi, basi moja kwa moja utaweza kujifunza mambo mengi ya kuhusu fashion. Na katika mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina la TZ_fashion. Kwa hiyo unaweza kutupata huko Facebook, tunapatikana kwa jina la Latifa Isa. Sasa kama nilivyoambieni mara ya kwanza, siku ya leo tutaweza kuzungumzia aina tano ya sketi na jinsi zinavyoweza kuvaliwa, zinavaliwa kwa wakati gani, miundo yake pamoja na vitambaa ambavyo wanatumia katika sketi hiyo ambazo tutakuwa tunazielezea hapa. Na tukianzia na sketi ya kwanza, tulisema kwamba ni sketi ya tight au sketi ya penseli. Hizi ni aina za sketi, mara nyingi zinakuwa na vitambaa vyake vinakuwa ni vya mpira, na sketi hizi huwa zinabana kutoka juu mpaka chini, yani kutoka kwenye kiuno mpaka chini. Na wengine huwa sketi hizi zinakuwa ziko juu ya tumbo au tunaweza tukasema ni high waist, ziko juu ya tumbo. Wanapenda sana kuvaa, unaweza ukavalia sketi hizi kwa kutumia blouse kubwa au top na ukawa umependeza sana katika muonekano huo. Na unaweza kuvaa sketi hii ikawa fupi au pia unaweza kuvaa aina hii ya sketi ikawa ni ndefu. Vyovyote vile ambavyo utakavyokuwa unavaa aina hii ya sketi itakuwa inakupendeza sana. Lakini sketi hii mara nyingi inawapendeza sana wale watu ambao wanakuwa ni wembamba, au tunaweza tukasema kwamba umbo namba 8, tumbo lao linakuwa liko ndani, then au tunaweza tukasema kwamba ni wale watu ambao wana T3. Kwa hiyo ukivaa aina hizi za sketi zinakupendeza sana kuliko wale watu ambao wanakuwa ni wanene sana. Ukivaa sketi hizi za tight inakuwa sio vizuri kwako kwa sababu kutokana na maumbile. Lakini pia sketi hii unatakiwa kujua na maumbile yako. Unavaa sketi hii lakini maumbile yako yako vipi. Tukienda katika sketi yetu ya pili ambayo nilisema kwamba tutazungumzia swala zima ya sketi ya belti. Sketi hii mara nyingi inakuwa ina belti kubwa na belti yake mara nyingi inakuwa ni inchi 3 mpaka inchi 4. Hii ni kutokana na urembo wake au kutokana na vile mwenendo wa hii sketi itakavyokuwa. Na sketi hizi mara nyingi unaweza kutumia kitambaa au unaweza kutumia kitenge, na unaweza ukavaa na shati kubwa ukachomekea, Au unaweza usichomekee, ni vile ambavyo utakavyokuwa unapenda, lakini moja kwa moja utakuwa unapendeza sana katika muonekano wa sketi hii ya belt. Na mara nyingi unaweza ukaivaa sketi hii sehemu yoyote ile, unaweza ukaivaa katika mikutano ya kijamii, lakini pia unaweza ukavaa sketi hii wakati wa kwenda ofisini. Kama utakuwa una ofisi, unaweza ukavaa aina hii ya sketi. Na sketi yetu namba 3 tulisema ni sketi ya marinda. Sketi ya marinda inakuwaje? Aina hii ya sketi ya marinda ni sketi ambayo unapokuwa unaivaa aina hii ya sketi ya marinda, kwanza kabisa inapendezesha sana utumie kitenge au uweze kutumia kanga. Hii ni kutokana na muonekano wake wa ile sketi, na sketi hii anavaa mtu yoyote yule, awe mnene awe mwembamba, anaweza kuvaa aina hii ya sketi ya marinda ya kuvuta. Kwa hiyo marinda yanakuwa yanavutwa vizuri kabisa, na unaweza ukavaa sketi hii iwe ndefu au fupi, lakini pendelea sana kuvaa aina hii ya sketi ikiwa ni ndefu, ndio inakuwa na muonekano mzuri, ile urembo wake unakuwa unaonekana. Twende sasa hapa, natumaini watu wengi watakuwa wanajiuliza sana kuhusiana na swala zima la sketi ya V inakuwaje. Aina hii ya sketi ya V inakuwa inabana mfano wa sambusa, au unaweza nikasema mfano wa V inavyokuwa. Kwa hiyo inakuwa inabana juu mpaka kwenye hips, alafu huku chini inakuwa ni marinda ya kuvuta. Kwa hiyo inakuwa kama imevutwa marinda kwa pembeni kushoto na kulia, lakini ikiwa ina muonekano wa V na inakuwa na rangi tofauti tofauti pale ambapo utakapokuwa mwenyewe rangi ambayo unaipenda, iwe ni rangi nyeupe, iwe ni rangi nyekundu, vyovyote ambavyo utakavyokuwa unapenda rangi hiyo. Lakini tukienda katika sehemu yetu ya mwisho, naweza nikasema kwamba sketi yetu ya mwisho ambayo hizi ni sketi ambazo ni sketi kuu ambazo nimeweza kukuletea. Sketi yetu ya mwisho ni rinda box. Rinda box sana sana tunaziona katika mashule. Unakuta wanafunzi wengi wanatakiwa kuvaa aina hizi za sketi ya marinda box. Na rinda hizi boxi zinaweza zikawa upande wa kushoto na upande wa kulia zikawa ni marinda mawili, alafu hapa katikati likaja lile rinda box ambayo ni rinda linakuwa ni kubwa. Kwa hiyo sketi hizi mara nyingi nazo pia zinapendeza sana zikiwa ndefu, ndio zinakuwa zina muonekano mzuri na wa kisasa na wa kupendeza sana. Kwa hiyo zinapendeza zikiwa ndefu, na unaweza pia ukaweka mifuko, na inapendeza pia ukiweza kushona kwa kutumia kitenge. Kitenge ndio kinapendeza sana katika muonekano huu wa sketi hizi za box. Kama wewe unapenda kwenda kuvaa aina hizi za sketi ukienda kazini, lakini kama utakuwa ni wale wanafunzi wa shule, basi hiyo inakuwa kama vile ni uniform ya shule. Tumeshaona katika shule za msingi, lakini pia katika shule za sekondari, lakini mara nyingi unakuwa wanavaa ni shule za sekondari ndio ambao wanavaa aina hizi. And I hope katika video hii utakuwa umeenjoy sana na umefurahia sana. Naombeni andika komenti yako hapa. Asanteni sana kwa kuwa pamoja.